Mimi binafsi mfumo huu nimekuwa nao, sio nyinyi watoto wa sasa hivi. Kisamvu kinasagwa kwenye mashine. Mimi mfumo nimekuwa nao na nimetwanga sana. Usanifahamu sisi watu wa Uswahilini, lakini sio nyinyi wa uzunguni. Eh bana, mimi niko Mwembe Makumbi hapa. Sawa eh? Dogo. Endelea. Endelea kutwanga kisamvu. Pemba kimewaka. Naelekea pale kwenda kuna kitu fulani nataka nieleweshwe kidogo. Tia ndio niko zangu Unguja hapa, lakini nataka nihamishie Unguja nihamishie Pemba.
Tayari muda kuondoka.
Unaenda wapi?
Ndio zangu nyumbani sasa tena.
Eh bana. Eh bana wewe huyo. Unasikia ngwaru ngwaru ngwaru. Huyu bwana ametoka kununua viungo.
Viungo.
Kwa nini asije mama mwenyewe?
Kwa sababu yuko mbali, halafu kidogo ana pirika nyingi za kufanya. Sasa nimeamua kumsaidia majukumu kama mwanamke. Unajua hata majukumu ya masuala kama haya tumewekewa sisi, especially Allah mwenyewe katuambia sisi ndo tunatakiwa kuyafanya haya. Viungo, kwenda kupika na kila kitu.
Sasa mwambie huyu anaitwa Shanto. Maki mtu wa bara, sisi watu wa bara. Tupe ujumbe watu wa bara. Mwambie Shanto wanakuwa sokoni uende wewe.
Ujumbe uliokuwepo kwamba Shanto unatakiwa sokoni kitaratibu, wewe ndo uende sokoni na sio mama au mke aende sokoni. Wewe wa kiume ndo unatakiwa uende sokoni, kwa sababu unajua mambo ya sokoni yana mambo mengi, kifamilia nayo pia inakuwa mitihani mingi. Sasa vizuri hata
Sababu Shanto huwaga anabisha. Sema oh, mimi naenda sokoni, mimi naenda sokoni. Huyo Shanto. Sasa wewe ndio mueleweshe sasa kwamba dini inasema mwanaume ndiye anatakiwa aende sokoni. Na wewe umebeba kabisa
sawa sawa, hiyo ndo dini yetu, dini yetu ya Kiislamu ndo inavyosema kwamba sisi wanaume ndo tunatakiwa tuwe msimamizi na kipaumbele kuhusiana na masuala ya mahitaji ya ndani ya nyumba. Dini yetu inatuambia mwanamke kazi yake yeye moja tu, kuzaa tu, kubeba yote, na hiyo akishazaa yenyewe pia na mtoto unatakiwa anapomnyonyesha wewe ndo mlipe kwa kukunyonyeshea yule mwanao.
Lakini si mambo haya ni anakwenda Shanto jeuri hawezi kukubali.
Lazima akubali, lazima akubali hili, lazima akubali hili, lazima akubali.
Mbishi huyo Shanto wewe. Mbishi. Eh bwana, hebu njoo kwanza tupate maelekezo ya Boflo.